Toa shukrani zangu za dhati kwa uongozi na jumuiya yote ya Chuo Kikuu cha Zanzibar kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi wa mahafali haya ya 22 ya chuo hiki pamoja na kunitunuku shahada ya heshima ya uzamivu ya Chuo Kikuu cha Zanzibar ZU. Nimefarijika sana kupata fursa hii ya kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya 22 ambayo ni ishara njema ya ushirikiano uliopo kati ya serikali na taasisi za kitaaluma ambazo zina mchango mkubwa na muhimu katika jitihada zetu za kuimarisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo na wageni waalikwa, vyuo vikuu vya serikali na vya binafsi pamoja na taasisi nyingine za kitaaluma zilizopo hapa nchini zina wajibu wa kuimarisha ushirikiano baina yao na serikali katika masuala ya utafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Serikali ina matumaini makubwa na wahitimu wanaohitimu katika taasisi za elimu ya juu za ndani na nje ya nchi kwa viwango mbalimbali vya elimu ambao wana mchango mkubwa katika kuchangia utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kuweka mazingira bora ya kukuza elimu nchini. Hatua hii itasaidia katika kuwaandaa vyema vijana wetu wahitimu kuwa washindani katika soko la ajira la ndani na la kimataifa, na pia wawe viongozi bora na watendaji wanaomudu vyema majukumu yao. Napenda kukipongeza Chuo Kikuu cha Zanzibar kwa dhamira yake ya kuanzisha tahasusi ya uhusiano wa kidiplomasia kwa ngazi ya uzamili, yaani Masters of International Relations and Diplomacy, ambayo inatarajiwa kuanza mwakani kama ilivyoelezwa. Kada ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia ni eneo muhimu sana kwa wakati tulionao, kwani taifa letu linahitaji kuunganishwa na nchi nyingine ulimwenguni kwa madhumuni ya kutimiza azma yetu ya kutekeleza sera ya diplomasia ya uchumi. Aidha, nakupongezeni tena kwa kuboresha programu ya mawasiliano ya umma, yaani mass communication, kwa kufungua kituo cha kurushia matangazo, yaani studio, kwa ajili ya redio na televisheni ili kuelimisha, kuburudisha na kuipatia jamii habari, taarifa na matukio mbalimbali. Hii ni fursa ya kuwajengea uzoefu vijana wetu katika sekta ya habari. Vile vile, kuendelea kwenu kuanzisha mradi wa ujenzi wa kituo cha ujasiriamali pamoja na hospitali hapa chuoni kutaisaidia jamii kuweza kutatua changamoto za afya na kuimarisha usalama wa wanajumuiya ya chuo na wananchi wanaoishi maeneo ya karibu pamoja na kutoa fursa za ajira. Nachukua fursa hii kukupongezeni kwa hatua yenu ya kusaini hati ya makubaliano kati ya Chuo Kikuu cha Zanzibar na Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Zanzibar kwa ajili ya programu ya kukuza na kulea wanafunzi vyuoni kupitia ujasiriamali. Kwa hakika huu ni ubunifu mkubwa ambao utasaidia kujenga mfumo endelevu kwa vijana kuweza kujiajiri katika maeneo mbalimbali na kuleta mabadiliko chanya hapa nchini. Ombi langu kwa kila upande, muhakikishe mnatoa ushirikiano ili lengo la kuanzishwa programu hii liweze kufanikiwa. Aidha, niwaombe vijana kujiunga na mpango huu ili kwenda sambamba na jitihada za serikali za kukabiliana na tatizo la ajira. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kuzingatia kuwa siku ya mahafali ni siku maalum ya kutathmini mafanikio ya taasisi ya kielimu katika kutekeleza jukumu lake la msingi la kutoa taaluma, nachukua fursa hii kukipongeza sana Chuo Kikuu cha Zanzibar kwa mafanikio ambayo kimeendelea kuyapata katika kuwaandaa vijana wetu kitaaluma kwa viwango mbalimbali. Katika kipindi chote cha uhai wa taasisi hii ya kwanza ya elimu ya juu hapa Zanzibar, chuo hiki licha ya kukabiliana na changamoto mbalimbali kimekuwa ni chimbuko la wataalamu na viongozi wengi ambao wanafanya kazi maeneo mbalimbali ya nchi yetu na nje ya Tanzania kwa mafanikio makubwa, na kupongezeni sana kwa mafanikio haya. Nachukua fursa hii kuwapongeza wahitimu wetu wa mwaka huu kwa kufanikiwa kukamilisha programu zao na kustahiki kutunukiwa shahada zao katika mahafali haya. Nawapongeza waalimu na wazazi Kwa kuwasaidia vijana wetu kuhakikisha wanafikia malengo yao katika kutafuta elimu hadi kuweza kutunukiwa shahada zao kama sote tunavyoshuhudia hapa leo.